Usiku huu ni kueleza tu kwamba majira haya ya saa 12 na dakika 42 sasa hivi tayari tumeungana hapa na uongozi wa Brazuka na tutakuwa nao hapa rasmi kwa ajili ya kuzungumza juu ya mchakato ule wa usahili wa vijana ambao watajitokeza siku ya Jumamosi katika viwanja vya Sabasaba ambapo utaratibu wote na kila kitu viko hapa utavisikia. Mimi ni Agasti, niko hapa, yuko hapa Remy Bosco, yuko pia hapa Ndone Junior, yuko pia Barnaba the Big Brother. Tuko pamoja mpaka majira ya saa 2 usiku tukitazama zile taarifa ambazo tuko nazo. Nguvu ya kutosha iko hapa zaidi. Msikilizaji, ni kupitia ujumbe mfupi maandishi, unaweza kushiriki na sisi hapa kwa kuandika kile ambacho ni mtazamo wako kwenye 0747 130 140. Nitakuja kupitia kile ambacho umeweza kukiandika. Mimi ni Agasti, yuko hapa Ndone Junior, yuko pia Barnaba the Big Brother, Remy Bosco pia yuko. Tuko pia hapa na Mwamba Profesa Ombeni Utembele, ndiye ambaye anakamilisha mchakato mzima kuhakikisha kwamba pia video zinapatikana. Si ndivyo bwana? Au unasemaje huko?
Yeah, fresh.
Undava ni mwingi. Basi hamna shida. Nilikueleza studio kwamba tuko na wageni hapa, na si wageni kwa maana ujue tafsiri ya ugeni na mambo mengi sana, kwamba labda sio Mtanzania anatoka sijui wapi wapi huko, sijui anaweza kuwa labda na mambo ya mageni sana. Mgeni kwa maana ya kwanza, kwa maana ya kwamba hii ni kwa mara ya kwanza utamsikia hapa, aidha utawasikia hapa wakizungumza, lakini ni wenyeji kwa sababu wanachokifanya kinaruhusiwa katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuweza kufanyika, na nchi yetu tunatambua kwamba toka mwaka 61 tuko huru, tulipanga mambo yetu, waliokuwepo wakati huo walioasisi taifa hili, mambo yanakwenda kwa uzuri kabisa. Yuko hapa mkurugenzi wa Brazuka Tanzania, Mchata Riki Mchata, lakini pia ameambatana na mtawala huyu ni kutoka pia Brazuka, yani yeye ndiye ambaye ni kutoka kwenye lile eneo la utawala, yani hapa paendaje, hili liendaje, kusimamia jukumu hili na lile, mambo yaweze kwenda vizuri. Si mwingine ni Lilian Lolo, naye pia tuko naye hapa na tunazungumza kuelekea Jumamosi ambayo watakuwa na zoezi kubwa hapa la kusahili vijana wenye vipaji vya kucheza mpira wa miguu, na tumekuwa na tangazo hili kwa siku kadhaa, takriban juma zima hili tukizungumza hapa kuhusiana na Brazuka kwamba watakuwepo hapa, watazungumza nawe moja kwa moja, lakini watakuwa tayari kukipokea kipaji hicho ambacho uko nacho, wakiwa na wataalamu wale kutoka nje ya mipaka ya Tanzania, lakini ndani ya mipaka ya Tanzania, na zaidi ni kwamba fursa ni nyingi hapo. Sasa nikueleze tu kwamba tayari wako studio hapa na ni wakati rasmi kuweza kuzungumza nao. Nikianza na mkurugenzi wa Brazuka Tanzania. Habari,
Nzuri, asante sana, nafurahi kufika Kings FM leo.
karibu sana sana Kings FM.
Asante sana, asante sana.
Ndio, Brazuka ni nini pengine kwa yule ambaye hafahamu? Manake nilikuwa nazungumza pia na madam asubuhi, Imani Hondo kanasema sehemu nyingine nimesikia kuna mchezo huu, kuna mchezo huu, kuna huu na huu. What this? Nafikiri pengine tupate maelezo sasa ya kina kwa sababu mkurugenzi ndio uko. Karibu sana.
Asante sana. Brazuka ni jina ambalo tulilipata kutokana na World Cup ya 2014 ilifanyika Brazil. Tulikuwa tuna project yetu ya kwanza tulifanya 2014, ambao wakati huo tulikuwa tuna promote soka la kimataifa.
Okay.
Kwa hiyo wale washindi ambao waliweza kushiriki na sisi katika project yetu 2014 tuliwapeleka Brazil. Kuna waliokwenda kuangalia final na kuna walioenda kuangalia semi final. Kwa hiyo jina la Brazuka tulianza tulipotumia project yetu ya kwanza 2014 wakati wa World Cup. Kwa hiyo tulivyokuja na idea ya ku search vipaji na kufungua klabu yetu, kwa hiyo tukasema lazima tutumie jina letu lile lile la Brazuka, ambao Brazuka ni mpira ambao ulitumika kwenye World Cup. Kwa hiyo tunategemea kufanya biashara ya kuuza, ya kuwatoa vijana wa Kitanzania kwenye club za nje. Kwa hiyo tutumie jina ambalo halitakuwa na shida kufanya mawasiliano na wenzetu, ambayo unajua biashara ya soka ni nje.
Kwa hiyo ndio maana tulitumia jina la Brazuka.
Asante sana. Nikukaribishe sasa Brazuka mwenyewe, si ndivyo bana eh? Nikukaribishe na pengine tuzungumze hapa kwa pamoja kuhusiana na hili mko Njombe, na pengine kilichotuleta bila shaka ni kusaka vipaji vya vijana wanaosakata kabumbu kama ambavyo ulizungumza pale awali. Pengine tupe utaratibu na safari hii imetoka wapi, imekuwa kuwaje mpaka leo umefika Njombe? Karibu.
Hii project tumeanza June, tulilaunch Dar es Salaam. Hii project ya kusaka vipaji Brazuka lazima utoboe, na tukafanya awareness kwa mwezi mzima na wiki mbili. Kwa hiyo baada ya hapo tukasema sasa tuanze zoezi lenyewe rasmi la kusaka vipaji. Tuliamua kwa sababu makao makuu ya Brazuka yako mkoa wa Ruvuma, Songea. Kwa hiyo tukasema kwamba tarehe 30 mwezi wa 7 ndio tulianza rasmi zoezi la kuanza kusaka vipaji katika uwanja wa Majimaji, na tukasema kwamba kituo chetu kinachofuata kitakuwa Njombe, na media partner wa Njombe atakuwa Kings FM. Ndio maana tuko hapa ili kuhakikisha kwamba zoezi letu linafanikiwa siku ya Jumamosi, ili tuweze kutoa maelekezo na utaratibu wa vijana wetu ambao watapata fursa ya kuweza kufika kufanya usaili ili waweze kushiriki kwenye soka katika klabu yetu ya Brazuka. Ili zile kits za mazoezi na nini, hatuwezi kuwachukua wote hapo hapo, lakini patakuwa pana mwendelezo.
Okay.
Unaona, na watakuwa kwenye database ya Brazuka, ambayo hii database ya Brazuka vile vile tutakuwa tuna share na TFF. Kwa hiyo hata kwenye kuteua zile timu za vijana, TFF nao watazingatia kwamba kuna kijana wa miaka fulani baada ya muda fulani ana graduate.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo hata wanapokuwa wanachagua database hii tuna share. Na kuna maendeleo mengine ambayo tuna mazungumzo mengine na serikali kusaidiana katika kupush kwenye hili soko la kuuza nje. Kwa hiyo nacho tukwambia kwamba fursa ni kubwa, nafasi ni kubwa ya vijana kuhitajika nje, na sisi tunataka tu push, tuoneshe.
Okay.
Hauwezi kuzungumza kwamba Tanzania tuna vipaji alafu hauna kitu mkononi. Kwa hiyo wafike kwenye trial, ndio mnatupa sisi nguvu, ndio mnatutuma Brazuka kuzidi kuwafanyia marketing nyinyi.
Okay. Asante sana, mimi nikushukuru sana mkurugenzi wa Brazuka Tanzania kwa hicho ambacho umeweza kutueleza hapa. Nafikiri kinakwenda kufungua moja kwa moja kile ambacho ni swali la msikilizaji na ya yule ambaye anatamani kujua zaidi. Nimekueleza msikilizaji hapo kupitia 0747 130140 nambari ambayo utaitumia kuweza kutuma ujumbe mfupi wako wa maandishi hapo, nami nitausoma hapa bila shaka ya aina yoyote ile. Na huyo ni Mchata, Eric Mchata ndiye ambaye alikuwa nikizungumza naye hapa. Sasa ni zamu ya kwenda kumsikia pia Lilian Lulu naye akizungumza machache muhimu pia kuelekea trial hiyo kubwa inayokwenda kufanyika hapa Njombe mjini ndani ya dimba la Sabasaba. Karibu sana Madam Lilian.
Na shauri wanapokuja wasisahau kubeba nguo zao za mazoezi kama kawaida, viatu vyao vya mazoezi wanavyofanya, nguo zile za mazoezi, kaptura na t-shirt yake, lakini kuna vifaa vingine watavikuta uwanjani.
Okay.
Ya, na tutaanza japo asubuhi, sijui kutakuchaje, lakini tulikuwa tunapenda tuanze saa 2. Sasa na Njombe hali ya hewa ilivyo, sijafahamu kwa kweli itakuwaje, lakini tunaomba wajitahidi angalau saa 2 tuweze kuanza mapema, tumalize mapema. Wanaokaa mbali waweze kurudi mapema. Ya, na zoezi letu halichukui muda mrefu, timu kwa timu ni refu, lakini kuingia uwanjani inakuwa sio muda mrefu, sio kwamba unacheza dakika 90, hapana.
Okay. Ndio.
Kuna dakika chache ambazo ndo utaonyesha pale uwanjani. Kwa dakika 20 20, I mean dakika 40 zitakuwa kitu kama hicho. Kwa hiyo tukienda mapema watu wataweza kuondoka mapema. Lakini pia naomba waje wengi, kwa sababu wakiwa wengi tukashindwa kumaliza, tutaenda siku ya pili.